Mwanzo 18:19 anasema hivi: kwa maana nimejua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka nione. Nimefika mbali, nimevuka mstari wa 20. Wafanye haki. Nimeruka, narudia mstari wa 19. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake.
Amina.
Hapo Mungu anasema na Ibrahimu baada ya kujua kwamba Ibrahimu atakuwa taifa, mtu atakayefundisha familia yake, watoto wake washike njia ya Bwana. Wakati anaenda Sodoma anasema, kwa nini nimfiche? Nimwambie, maana ni mtu atakayeamuru watoto wake wafate njia ya Bwana, watende haki. Na wazazi, nadhiri yenu ni kuhakikisha mnamthibitishia kijana njia ya Bwana atende haki. Ndio kusudi la kuwepo hapa.
Amina.
Nimuombe mtoto. Hebu sogea hapa. Umesema nani? Goodness. Goodness, kwa hiari ya wazazi wako sasa ninakusogeza kwa Bwana. Baba yako na mama yako wamekuleta ili tukuweke wakfu kwa Bwana. Goodness, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, neema ya Mungu endelee kukufunika uketipo, ulalapo na utembeapo. Kila hila mbaya isikukaribie. Uketipo ukalindwe na malaika watakatifu, jeshi la mbinguni likafanye kikao uketipo, utembeapo na ulalapo. Neema ya Yesu Kristo ikakuzunguke na kufunika. Uzima wa Kristo utawale maisha yako. Tangu leo tumekiweka wakfu kwa Bwana, ukawe mtumishi wa kweli, mwaminifu katika njia zote. Kila pepo mchafu akatoke mbele yako kwa njia saba. Kila atakayejipanga kinyume nawe, Bwana atamkemea na kumwangusha chini, na wewe utapita kama umeme mbele yake.
Yes. Amen.
Mungu wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwa ajili ya kijana huyu ambaye utamfanya kuwa mtumishi wa kweli, mtumishi mwaminifu, mtumishi wa haki ambaye atatembea na haki moyoni mwake na atatenda haki mbele zako, na yeye atakaa kwa kutafakari iliyo kweli.
Amen.
Utamuongoza kila mahali atakapopita. Maradhi yoyote yanayozuka hayana mamlaka juu yake katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila hila mbaya itapita mbali naye.
Amen.
Utukufu utamzunguka, neema itamtawala, na upako wako awe nao tangu sasa hadi katika uzee wake katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Ninachotii kwa wazazi, nashukuru kwa hiari yenu. Haya maamuzi mliyoyafanya, nafikiri washirika mmeona ni kanuni, ni baraka na ni neema. Hayo maneno yote tuliyoyatamka juu ya kijana ndivyo ilivyo.
Amina.
Bwana yuko pamoja naye tangu sasa
Amen.
Amen.
kumtetea na kumshindia. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki. Karibu kiongozi.
Tunaweza tukakaa. Anapopita unaweza ukasimama tu kwa heshima ya Mungu aliye hai, afu then ukakaa kisha pite.
Nikikumbuka ulikonitoa, nikikumbuka ulionitendea,
Unga mguu au mkono basi usimame nyuma.
Yeye Baba, yeye Baba ametupa wazazi wema, ametupa wazazi wema, ametupa na afya njema, ametupa na afya njema. Yeye Baba, yeye Baba, yeye Baba, yeye Baba, kweli anatupenda, hey, kweli anatupenda, hey, kweli anatupenda, hey, kweli anatupenda, hey, yeye Baba, yeye Baba, yeye Baba, yeye Baba, ametupa wazazi wema, ametupa wazazi wema, ametupa na afya njema, ametupa na afya njema, yeye Baba, yeye Baba, yeye Baba.
Tusubiri baada ya wimbo tutatoa zawadi. Baada ya huu wimbo meza kuu, baada ya huu wimbo tutatoa zawadi. Baada. Makofi na vigelegele kwa watoto. Hiyo inaitwa changanyikeni. Cheza lakini usimkanyage mwenzako. Ndiyo. Sasa je,
Anatupenda kweli Mwokozi, yeye ni mchungaji wetu, hakika rafiki wa kweli, anatupenda sana
itaeleweka tu. Bwana asifiwe. Kwa uzingatia hiyo. Kikuchanganya we tomoka tu wewe juu utoe zawadi. Amen. Sawa sawa. Tujimwae mwae viongozi. Mdogo mdogo tutatoa zawadi.
Yananukia manukato ya sifa, maua haya ni ishara ya upendo wangu kwa Bwana. Maua yo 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 yo, maua le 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 le, maua la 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 la.
Sakata rumba la Yesu. Twende. Mtakatifu Lucia Steida. Karibu kwa zawadi.
Nimefanya utafiti kidogo kwa habari
Sasa je, si ndio kama hivyo? Twende.
nimeleta maua sababu nakupenda Bwana, Bwana, Bwana Yesu.
Oh, tumekuja.
Tumekuja
Wageni waalikwa na makanisa jirani KKKT Anglican moja 10,000, 100,000 chotoe. Wote wageni waalikwa, makanisa jirani, majirani zake na mchungaji, tunawaona mpo wengi, kina mama nani wale wote, karibuni. Sadaka, sadaka, sadaka ya shukurani ya kumwambia Mungu asante. Una sabuni, una kitenge. Wanapendeza wamama. Vigelegele ukumbi nisikie. Vigelegele.
Sura ya 19, neno la Mungu linasema, wale watu wa Yerusalemu
Fungwa zawadi na kijana. Mungu akubariki na akupe mke mzuri. Sasa Mtakatifu Lucia, naomba muimbe wimbo, na kama mko na zawadi ya kwenu binafsi mtatoa. Kuna watu nimenyamaza, sio kwamba nimewasahau, wenyeji wa kanisa hili.
Vigelegele kwa watu hawa jamani.
Yesu Kristo. Baba mchungaji, tunacho kidogo, tunayo bahasha yenye thamani ya Tanzania shilingi 50,000, tunaomba uipokee kwa upendo.
Mungu awabariki sana.
Zulia kwa ajili ya mama mchungaji kupumzika akimbembeleza Goodness, Goodness. Zulia kwa ajili ya kutambalia mtoto. Mnampa mchungaji na mama mchungaji mkono, alafu mnaenda. Wakati huo mama mnajiandaa. Safi. Hizo zinamwagika. Wanaanza kumwaga maua. Wanaanza kumwaga maua. Wanamwaga maua. Wanamwaga maua. Mwageni maua kwenye kitunga, msimwage nje. Zinamwagika. Haya maua. Asante, asante vijana, baada ya kuweka. Wakati huo kwaya, kwaya, kwaya. Nataka kuziona sare za kwaya zikiingia. Wapishi wanaingia na vyungu na mabakuli. Wanaingia na miiko. Wapishi wanaingia. Wanaone. Mwaga maua. Mwaga maua. Mwaga maua. Mwaga maua. Vijana wanamwaga maua. Wanamwaga maua. Wakati huo mnajipanga, wakati huo mnajipanga ili muweze kuimba ule wimbo kawachagulia mimi. Mwaga maua. Mwaga maua mwenyekiti, sijui mwenye kiongozi gani, mimi sielewi. Amemwaga maua. Mnajipanga, mnajipanga, jipangeni. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Majirani zangu wasimame wapunge mkono kabisa. Majirani zangu wasimame. Jamani, Mungu awabariki sana. Mmenifuta machozi. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen.
Ninasikia kusema tu kwamba sina mengi zaidi ya kumshukuru Mungu aliyewapa neema na kibali cha kuja kunitia moyo. Mungu endelee kuwatunza, Endeleeni kututumia kama mpendavyo, ili Mungu aendelee kutuweka kuwa pamoja. Kiukweli mtoto wetu tumemweka kuwa sadaka ndani ya malango yetu, mzali wetu wa kwanza. Tunatamani awe mchungaji. Japokuwa kazi ya uchungaji ni ngumu na inatutoa machozi, lakini tumeweka nadhiri na Bwana amtumikie Mungu. Amen.
Mama mchungaji analo neno. Aisee wewe. Kuna mama wa mataifa hapa anataka kuongea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa kweli siku ya leo ni ya furaha na tunamshukuru Mungu kuiona.
Tukae pale ilipokuwa meza kuu, chakula kinaletwa hapo hapo. Baada ya
Kwa ajili ya mali mama, tumia muda wako vizuri kwa ajili ya ukomboe wakati, maana muda ni mali baba.
biwa kwako tayari. Mambo si ndio hayo?